Huu mzigo unaanza na single mother huyo hapa, mtoto wake amelala pembeni wakati yeye anapiga maombi. Huyu mtoto wake anaitwa Stella, lakini waga ni mjanja kishenzi yani, na yeye amekuwa akipambana sana kumlea kwa shida na tabu. Sasa unajua maisha ni fumbo eh. Kuna siku mtu usiyemjua atakuja kusababisha wewe uishi vizuri. Asubuhi hii hapa Stella anatakiwa kwenda shule, mama yake ameshajiandaa hapa, anatakiwa kumpeleka, lakini mtoto wake Stella anamwambia kwamba hizo nywele zako inatakiwa uzifunike kwa sababu rafiki zangu wananiambia uwaga unaonekana kama unahangaika sana maisha, inanikwaza. Sasa mama yake akageuka na kumwangalia kwa huruma sana mwanaye. Vipi, unachukizwa na mama? Hapana, hapana, kweli unakwazika. Inaonekana ufurahishwi kabisa na juhudi zangu zote ambazo nakufanya wewe uende shule, na ndio maana unaniambia hivyo. Rafiki zako akikwambia unajisikia vibaya. Basi maneno yale yakakagusa katoto ka Stella, ikabidi kaje kumbembeleza mama yake na akasamehe. Basi maisha yao huwaga ni hali ya chini kinoma, lakini huwaga wanaishi kwa furaha kwa sababu wanapendana. Ashe anajitahidi kwa vyovyote vile ili aweze kumlea mtoto. Sasa hapa mama akaanza kutafuta funguo wa gari ili aweze kumpeleka mwanae shule, lakini ka Stella ndo kakauona hapa, basi kakampatia mama yake ili akapeleke shule. Lakini ukiliangalia gari la mama yake Stella ni bovu kishenzi yani, linatia aibu kinoma. Ilo hivyo hivyo ndo huwaga napambana nalo kuendesha maisha. Na sasa ndio hivyo tumefika shuleni, mpatie kumbatio mama. Basi huwaga maisha yao ni ya furaha hivi hivi. Basi wanaagana ili mtoto aingie shuleni hapa. Uwe mtoto mzuri, si ndio eh? Haya, unaweza ukaondoka. Wakati mama hajaondoka bado hawajaagana vizuri, mara simu inaingia. Sasa huyu aliyepiga ni mteja, anahitaji usafiri. Sasa kumbe mama yake Stella yeye huwaga anapiga mambo ya Bolt, yani ni dereva taxi hapa mjini, anahangaika kishenzi ili mradi tu maisha yaende. Basi alielekezwa na mteja yeye yuko wapi mpaka akafika. Sasa mwamba anaonekana anawahi kazini kinoma. Basi wakasalimiana pale, ikabidi aingie kukaa mbele. Wakati huo mamake Stella akahitaji mteja akae nyuma basi, lakini mchizi akamwambia kwamba yeye anatamani kukaa hapo mbele. Sasa wakati wa kufunga mkanda hapa ikawa ni changamoto, mkanda hausogei wala nini, unavutwa kishenzi hapa. Mamake Stella ilibidi aanze kumsaidia, lakini ni kwamba anaona aibu kishenzi, na hapa ndio sababu ya kumwambia mteja akakae nyuma. Basi akamwomba samani mteja, na mchizi hakuwa na shida wala nini. Ikabidi safari ianze hivyo hivyo. Haufanani kabisa na mtu ambaye anafanya hizi kazi. Kazi gani? Ah, kuendesha watu hivi. Oh, ni kweli, lakini ninafanya na napenda sana kufanya hivi. Hii inanifanya nilipie kodi zote, lakini pia inanisaidia kumlea mwanangu. Oh, we unasemaje? Sasa mchizi ni kama anaonekana ameshangaa kinoma kusikia kwamba huyu mama ana mtoto. Basi akamuuliza na miaka mingapi sasa? Ana miaka 8 tu sasa hivi. Ana akili, msumbufu kidogo na ni mzuri. Yeye ni dunia yangu kabisa. Sasa hapo anazungumzia Stella. Oh, yani sikufikiria kabisa kuhusiana na hilo. Kama una mtoto unisamehe tu, sina maana kusema vibaya. Basi sasa hawa kama walifurahi pamoja hivi kuzungumza wote. Sasa wakati wanaendelea kuongea, mara gari linaanza kuleta shida hivi. Hapa Ashley akashtuka kinoma. Basi ligagoma hadi kutembea mzee. Hii ni aibu sana kwa mteja. Sasa basi mama yake Stella hapa akaonekana anatetemeka kweli kuhusiana na hili swala. Gari lake limekuwa likimsumbua sana na ukiliangalia ni bovu kishenzi. Sasa huyu mchizi akawa anamtazama tu akiwa anahangaika, lakini hakuwa na shida kabisa. Huyu jamaa anaitwa Mr. Kelvin. Basi mama yake Stella ilibidi ashuke hapa na kuanza kulihangaikia gari, lakini yuko anahangaika kinoma, kitu ambacho kikamfanya huyu Mr. Kelvin aje hata kumsaidia kulifix hili gari. Basi mchizi aligundua tatizo ni nini na akamwambia kwamba tatizo la gari ni kuchemka sana, hivyo inatakiwa lipozwe kidogo. Sawa sawa, lakini inaweza kutengenezeka? Ndiyo, lakini itachukua muda mrefu sana. Sasa mama yake Stella akaanza kumuomba samahani sana mteja wake, akamwambia kwamba nafikiri unaweza ukachukua gari lingine ili uweze kuwahi, samahani sana kwa kuchelewesha. Lakini pia akamuomba kama anaweza akampa hata nauli ambayo ilimtoa pale alipo mpaka hapo alipofika, ili tu aweze kupata chochote, kitu chochote tu ambacho utanipatia nitashukuru sana. Oh, usijali, lakini nataka nikusaidie kwanza mpaka gari likae sawa. Unaweza kutengeneza magari? Ndiyo, kwa kawaida tu, lakini hapana, usijali, unaweza ukachukua magari mengine hapa, mimi nitahangaika nayo tu hapa. Lakini Mr. Kelvin moyo wake uoga ni mzuri sana, yeye aliamua kutaka kupambana nayo ile gari mpaka gari liwe sawa. Basi kama kawaida mwamba alikomaa nalo mpaka gari likakaa sawa na safari ikaendelea. Na basi ndio hivyo, mshikaji alifika ambako anaelekea. Sasa akahitaji kumlipa mama yake Stella, ila mama yake Stella kwa aibu akagoma kabisa kupokea ile pesa. Basi akaanza kumshukuru sana mchizi. Sasa mchizi analazimisha ampe pesa, lakini ndivyo mama yake Stella hataki kabisa kuichukua kwa aibu yoyote yaliyotokea kutokana na gari lake. Mama yake Stella alianza kujisafisha hapo, kumbe amefika karibu na shule ambayo anasoma mwanae Stella, huku Kelvin anashindwa kuelewa kabisa kwa nini amegoma kabisa kuchukua nauli yake. Hapa tayari ameingia ofisini kwa kina Stella hapa, huyu ni mwalimu wake Stella. Basi kama mama amejaribu kuomba samahani sana kwa kuchelewa, kwani ni kikao ambacho alikuwa amepanga wakutane kwa muda sahihi. Sasa hapa ni kwamba kuna malalamiko fulani ambayo yanamuhusu Stella, mwanae huyu wa Shrey. Sasa akamwambia kwamba kuna namna fulani mtoto aendelee kimasomo, anaonekana anapitia vitu vingi sana vinavyomrudisha nyuma, lakini mitihani inakaribia, anatakiwa apate mwalimu wa kumfundisha private. Oh, lakini madam, vipi kuhusiana na masomo ambayo mlisema watakuwa wanajisomea na tumelipia zaidi? Hapana, yale masomo ya ziada ni ya darasa zima, lakini Stella anahitaji awe na mwalimu wa peke yake wa kumfundisha kabisa. Sasa wakati hapa mwalimu anaendelea kumuelezea kwamba anatakiwa mtoto wake apate mwalimu wa kumfundisha peke yake, yeye anashindwa kuelewa kabisa atafanyaje, kwa sababu hana pesa kabisa ya kumlipia.
Pia huyo mwalimu atakaye kuja kumfundisha. Sawa, naelewa, lakini unatakiwa kuelewa kwamba mimi ni single mother tu. Nahangaika sana, nahangaika nilipie kodi, nahangaika nilipie ada ya shule, nahangaika kufanya vitu vingi sana. Samahani, kulipia mwalimu wa peke yake naona nitashindwa. Hivyo unashindwa kuelewa kwamba maendeleo ya mtoto wako yana hatari zaidi, au unahisi ni sawa eh? Ashley, unatakiwa ufanye kitu. Basi mwalimu hapa anajaribu kumshawishi sana na kutumia nguvu sana kumshawishi Ashley amlipie mtoto ada ya mwalimu wa private. Sasa anamtolea maneno makali kinoma, yani madam, hivi unataka mimi nifanye nini? Ningemtoa mtoto, nimefanya kila kitu ili mtoto wangu aweze kuishi mpaka sasa. Unachoshindwa kuelewa ni nini kwamba sina ambacho naweza nikalipia ili mtoto awe na mwalimu wa private? Sasa hapa ni kwamba Ashley anaingia kwenye hisia nzito sana kutokana na maneno mwalimu aliyomwambia, kwa sababu mwalimu anaonekana kuwaza huyu mama hataki kumjali mtoto wake, kitu ambacho sio kweli kabisa. Anapitia changamoto nzito sana kumlea mwanaye, kwani baba yake alimwachaga muda mrefu sana. Sasa ilifikia hatua mpaka akaanza kuelezea kwamba yeye alifukuzwa nyumbani baada ya kupata mimba ya huyu mtoto ambaye ni Stella. Basi na hapo alijipambania yeye mwenyewe na mpaka sasa anaendelea kupambana na mwanaye na ndio furaha yake kabisa duniani. Basi hapa ilifikia hatua alifoka sana, alilia kishenzi yani. Swala la mtoto wake huwaga linamuumiza sana. Ni miaka mingi sasa ameishi bila baba yake na mtoto ana miaka 8 sasa akiwa anapambana na kumlea, na kama uliliona gari lake ambavyo lilivyobovu vile, inabidi abebe watu katika lile gari kama dereva taxi ili aweze kupata chochote katika kumlea mwanaye. Basi alilia sana, ili swala la kumletea mwalimu analishindwa sasa na analia kinoma. Sio kwamba hatamani, anatamani sana, ila uwezo ndio hakuna. Sasa amemchukua mwanaye hapa kutoka shuleni, lakini mwanaye amenuna kishenzi yani. Ni kwamba kama hakuhudhuria kikao fulani hivi ambacho mtoto wake naye alikuwa anashiriki. Basi amejitahidi sana kumuomba samahani, lakini mtoto amenuna kishenzi yani, hataki hata kumsikiliza mama yake. Hasa kitu ambacho huwaga kinamkwaza sana Stella ni kwamba huwaga mama yake anamdanganya sana na huwa anachelewa sana kufika shuleni hapa kama ikitokea chochote ambacho kinamhitaji awepo. Stella kafika kwenye gari ya mama yake akalipiga teke. Mama, sababu ya hili gari, kila kitu sababu ni hii gari, ili gari hivi, gari hivi, yataisha lini haya mama? Huyo ni Stella anajaribu kumuhoji mama yake, sababu ya hili gari unachelewa kuja kunichukua shuleni. Sasa Stella amefika hapa nyumbani, lakini bado ana majonzi mpaka inafikia hatua analia. Mtoto ni mtoto tu, yeye hajuagi kabisa mama anayapitia nini. Yeye anaona ana haki ya kuhudumiwa kwa wakati bila kujua mama amepata changamoto gani. Basi mama hapa alijibu kumuomba samahani Stella kwa yote ambayo amekuwa akitokea kwa upole sana. Basi na Stella akamuelewa na akamwambia nakupenda mama yangu. Sasa leo mama alikuja kumfuata shuleni mtoto mapema tu na aliwahi. Basi wakati anataniana naye hapa na kumwambia kwamba atakaa nyuma ya gari asikae mbele ya gari, kumbuka shida ni ile seat belt, lakini ndio hivyo Stella haelewi kabisa. Hai hai. Sasa huyu ni mtu mwingine ambaye anatokea katika ile shule akiwa anamsalimia mama yake Stella, Uncle Calvin. Sasa kumbe Stella anamfahamu. Mama anakuja kuangalia ni ule mchizi ambaye aliwahi kumbeba kwenye gari. Hai Stella. Oh mama, Uncle Calvin ni mwalimu wangu wa darasa na hili ni gari lake. Wewe ni mwalimu wa darasa na wewe ni mama yake. Mama, kumbe mnafahamiana. I say nenda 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 kakae nyuma ya gari. Sasa katoto kameambiwa kaende kwenye gari, lakini kakabaki pale ili kacheki umbea. Sasa wote wanashangaana hapa, lakini mchizi akamwambia nilihitaji kukuona, sikujua kama wewe ndio mzazi wake Stella. Oh, sikuwahi kufikiria kama naweza nikakuona tena. Oh, unajua maisha huwaga yanashangaza unajua eh. Sasa hapa akaanza kukasifia katoto kwamba kenyewe ni kana akili sana. Wakati nakasifia kwa hapa kanacheza kinoma, kanasikia yale maneno kakiwa kanafurahi kishenzi yani. Lakini kuna namna anahangaika kuhusu masomo na hivi karibuni inatakiwa afanye mitihani. Nilikuwa nafikiria kama atapata mwalimu ambaye anaweza akaa anamfundisha peke yake, hii itamsaidia sana. Sasa unaye anarudisha tena lile lile ambalo alikataa ofisini. Oh, unajua mwalimu mwingine alishawahi kuniambia, lakini unajua Mr. Kelvin, samahani, siwezi nikaweza kulipia mwalimu wake peke yake, vitu vyangu haviko sawa kabisa kwa sasa hivi. Oh, niache nifanye mimi, nitamfundisha mimi bure. Sasa hapa kusikia kwamba atamfundisha bure, huyu mama yake Stella akagoma kabisa. Yeye huaga hataki kabisa pesa ya mwanaume, yani hajisikii vizuri kabisa kupata msaada kutoka kwa mwanaume yoyote. Basi alianza kugoma kama ambavyo alikuwa amegoma toka mwanzo kupokea nauli ya huyu mshikaji kwa sababu alimsaidia. Basi mwamba akamwambia kwamba basi nenda kapate muda sahihi wa kujifikiria na uweze kuniruhusu niweze kumfundisha. Basi Ashley akakubali kwamba atafikiria ombi lake. Basi ndio hivyo akaondoka na kumuaga Kelvin. Sasa na leo Stella anatakiwa kufanya homework. Mama yake amerudi amechelewa kidogo, anamkuta kama anajisomea hapa. Sasa anamuuliza, vipi umeshamaliza kufanya homework? Stella anajibu hapana bado. Kwa nini? Mama, bado sielewi kabisa. Hauelewi? Nini nakufanya usielewe? Kwani mwalimu Kelvin hajawahi kuelezea vizuri kabisa kuhusiana na hiyo hesabu? Amewahi. Kwa hiyo bado ni ngumu kwangu. Sasa hapa kwa kuwa Stella anasema yeye mambo bado ni magumu kwake, hii inamfanya mama yake awaze sasa. Wazo la kumtafutia mwalimu wa pembeni ni wazo ambalo linaweza likasaidia. Basi alifikiria na kusogea ili kuweza kumfundisha. Sasa usiku huu alijawa na mawazo kishenzi yani juu ya mustakabali wa mwanaye, akikangalia kamelala na kanatia huruma kishenzi yani. Basi ilibidi akaombee, Mungu wangu, kwa jina la Yesu naomba unisaidie maisha ya mwanangu yaweze kunyoka, tupatie riziki na asante kwa leo, endelea kutubariki Mungu. Sasa huku Kelvin huaga anaishi na huyu jamaa yake hapa. Huyu jamaa ni mtu wa klabu kinoma, yani yeye ni mzee wa party mzee, Na hapa amekuja kumwambia Kelvin waende klabu, lakini Kelvin mambo ya klabu hataki tena yani. Sasa mchizi anaanza kumshangaa, anamwambia toka uanze hii kazi yako ya ualimu umekuwa hutaki kabisa kuchangamana na watu, kwani shida ni nini? Ni kitambo sana tujenda klabu pamoja, emfanya twende basi. Lakini mchizi Kelvin akasema mimi mambo ya klabu kabisa unipeleke, hakuna chochote utakachonishawishi ili niweze kwenda klabu. Sasa mwamba akakubali klabu aende peke yake, lakini akamuomba amwazime gari lake ili aweze kwenda nalo. Sasa Kelvin akamsisitiza kwamba hakikisha gari langu nalichunga. Mwamba akaamua kuondoka zake. Sasa Kelvin asubuhi hapa anataka kwenda kazini, anakuta mshikaji anakoroma kishenzi hapa. Ni kwamba jana usiku alikunywa mapombe mengi na amelewa kinoma. Good morning sir, vipi funguo zangu za gari ziko wapi? Sasa Kelvin anaona ajibiwe, akaanza kumkagua mwenyewe. Akasikia harufu ya pombe hapo ikamkera kinoma. Mara ngapi nimekukataza kuendesha na ukiwa umelewa? Hapana bwana, ilikuwa ni kidogo tu. Hivi unahisi unaweza ukaenda ofisini ukiwa hivyo? Oh, nilisahau bwana, kumbe wewe ndio mtoto wa bosi. Sasa mchizi ana hangover hapa na anaanza kujitetea yani. Aisee, una tabia mbaya kabisa na hii sio nzuri kabisa, unaharibu sifa ya kuwa mtoto wa tajiri kabisa. Oh, anayeongea ni milionea ambaye amechagua kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Sasa hapo huyu jamaa ameongea neno ambalo inakuja kutuonyesha kumbe huyu jamaa bwana, yeye ni milionea, ana hela kishenzi, lakini amejificha kwenye kivuli cha ualimu. Sasa hebu ngoja tuone ni kwa nini alifanya hivyo. Hakuweza kumjibu na aliamua kuondoka zake. Sasa leo mama yake Stella akapata mteja mwingine wa taxi, anakutana naye hapo, lakini mteja alishangaa sana kuona anayekuja kumbeba ni huyu. Gari lenyewe limechoka kishenzi yani. Basi alianza kumfokea kinoma. Nikamwambia inakuwaje gari hili hapa linataka libebe mtu mwenye uhai kabisa, unataka kunitoa uhai? Sasa hapa huyu mteja ni mkorofi. Lakini ndio hivyo, mama yake Stella alimuomba sana samahani kwa sababu alikuwa ameshamuita na anatakiwa kuwahi, ilibidi mchizi apande. Sasa kibaya zaidi, anafika mbele gari linazima. Sasa mwamba alianza kufoka kishenzi yani. Ametoka analalamika kinoma, anaona anapotezewa muda. Nilikwambia hili gari sio zima wala haliwezi likanifikisha popote. Si unaona sasa umenipotezea muda. Sasa umebishana mpaka mchizi akaamua kumwacha pale mama yake Stella akiwa anahangaika na gari. Huku ni shuleni kwa kana Stella. Stella amebaki peke yake hapa shuleni. Hii yote ni anamsubiri mama yake aweze kuja kumchukua, na alishakuwa jioni kishenzi yani. Teacher Kelvin anamkuta Stella akiwa peke yake pale. Kwa nini bado uko hapa? Itakuwa ni gari lake. Gari lake? Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu kila siku lile gari linakuwaga na matatizo. Unajua namba mama yako hivi niweze nikampigia? Ndiyo naijua. Basi akampa simu ili aweze kuiandika. Na wakati huku bado anaendelea kuhangaika na gari, simu inapigwa. Baada ya kupokea, anakuja kugundua ni mwalimu Kelvin. Basi anamwambia ni gari lake limepata shida tena. Teacher Kelvin akasema basi ngoja tuje tukufuate. Akasema sawa, nitakutumia sehemu niliyopo. Basi ndio hivyo, safari ikawa ni kwenda kumfuata mama yake Stella. Basi alimchukua na kumpeleka nyumbani moja kwa moja. Amefika huko nyumbani akamshukuru sana Teacher Kelvin, lakini akajaribu kumkumbusha kwamba lakini bado naweza nikamsaidia mwanao kuhusiana na mambo ya shule, nitakuwa nampeleka mpaka pale gari lako litakapokuwa sawa. Hapana, utanisaidia mangapi sasa? Sasa wakati wanaendelea kuongea hapa, Mr. Kelvin na mama yake Stella, Stella akainama akaokota chupa akaanza kunusa, kumbe chupa ya pombe mzee. Akapiga makelele kweli yani. Hapa mama yake kuja kugeuka, anamwona Stella ameshika chupa ya pombe. Kelvin ilibidi aichukue. Sasa hapa Kelvin akaanza kuona aibu mzee. Hii inakuwa aibu yake kiasi kwamba na imemshtua sana mama yake Stella. Wakaamua kutaka kutoka kabisa ndani ya gari. Kelvin aliona kabisa tayari amekosea hapa, na ukweli ni kwamba hajui hii chupa imefikaje humu ndani. Anajitetea hapa, lakini ndio hivyo, mama yake Stella ameshaona kwamba huyu ni mlevi. Basi ilibidi wamuage, ikiwa Kelvin anaona aibu kishenzi. Anarudi nyumbani hapa, anamkuta mchizi wake hapa akiwa anaangalia mpira kwenye simu. Yeye anaga shughuli yoyote zaidi ya ulabu mzee. Kelvin akabeba machupa yote na kumwekea pembeni hapo. Hizi ni nini? Basi kikaangalia afu kikakataa, kikasema mimi sielewi ni nini hizi. Niambie wewe ni nini? Mimi ndo niko nauliza swali hapa. Hizi ni nini na ni kwa nini nimekuta zimesambaa nyuma ya siti la gari langu? Sijui kabisa yani. Oh, labda pengine itakuwa ni ile siku ambapo nilitoka na ile gari. Oh, kwa nani aliziweka sasa kama wewe hujui? Siku hiyo umekuja umelewa kinoma na nakuta machupa hapa, alafu unaniambia hujui chochote. Oh, kwa hiyo uliweka watu ndani ya gari langu na ukafanyia party humo, si ndio? Sasa ni gari lako. Kwa kama ni gari lako, sasa mchizi naye akaanza kumind. Ukweli ni kwamba mchizi tayari kashamharibia kule kwa mama yake Stella. Sasa mwamba akaanza kumind, akaona kama anaonewa yeye kuchukua magari yake. Basi akasema yeye hatoshika tena gari lake katu katu. Sasa ngoja tuone kama mchizi ataweza kweli. Stella ana rafiki yake huyu anaitwa Amanda, amekuja kumlalamikia kwamba hana pesa ya kutengeneza gari lake na gari lake limekuwa ni maisha yake kabisa. Sasa huaga ni rafiki yake mzuri sana, amekuwa akimsaidia maeneo mbalimbali. Basi alijaribu sana kumtuliza mama yake Stella, Amanda, naomba unisaidie pesa kidogo ambayo itanifanya nitengeneze gari langu na nakuahidi kabisa nitakulipa. Sasa Amanda akamwambia yeye atampa tu wala asijali. Basi alifurahi kishenzi na kushukuru sana, alimshukuru sana rafiki yake. Hapa ni anatoa machozi tu akiwa anamshukuru rafiki yake. Leo mchizi asubuhi kabisa alikuja kumchukua Stella ili ampeleke shule kama alivyomwahidi mama yake. Za asubuhi Mr. Kelvin. Basi aka katoto waga kanampenda kweli Teacher Kelvin. Oh, samahanini sana, nimefurahi sana kukuoneni hapa. Nimechelewa ni kwa sababu ya foleni iliyokuwepo. Uncle Kelvin, uko hapa ili unipeleke shule? Sarah, hemu acha hiyo. Sasa mama yake hataki kabisa Stella asaidiwe na Teacher Kelvin. Stella, nitakupeleka kama mama akikubali. Sasa Stella anapenda kukaa mbele, mama yake akamkataza akamwambia usikae kabisa mbele. Basi mtoto akanuna fulani hapa. Ah, Mr. Kelvin, asante sana kwa yote, ni mtoto mzuri sana. Ah, vipi kuhusu mwalimu wa kumfundisha masomo Pekee naweza nikasaidia. Anahitaji mtu ambaye anaweza akamsaidia kumsogeza kimasomo. Sasa hapa mchizi ni kwamba bado anakumbushia ombi la kutaka kumfundisha bure kabisa Stella ili angalau aweze kufaulu. Basi Ticha Kelvin alisisitiza kwamba yeye anaweza kumfundisha kabisa. Ndio hivyo, mama hakuweza kukataa kabisa, japo kwa mashaka sana. Na leo sasa ndio hapo darasa limeanza. Sasa mama anakuja kuja kuangalia darasa jinsi linavyoendelea. Stella anaonekana anafurahia somo kishenzi yani. Kiukweli mimi nimekapenda haka katoto, ni kazuri sana. Basi na mama akawaacha hapa waendelee. Lakini baada ya muda mama alirudi hapa akamkuta Mr. Kelvin akiwa anafuta ubao na akamwambia kwamba aache tu, yeye atasafisha huo ubao. Lakini akamuuliza, Mr. Kelvin, naweza nikakuuliza kitu? Ndio, niulize. Kwa nini unatufanyia mazuri sana mimi na mwanangu? Na kawaida watu wengi hawezi wakafanya kama wewe. Acha niseme tu kwamba najua jinsi ambavyo mtu hujisikia akiwa kama wewe. Sijakuelewa unamaanisha nini? Sasa mwamba akaanza kumwelezea kwamba nafanya yote haya kwa sababu niliahidi kumsaidia mtu ambaye alikuwa kama mimi. Nakumbuka kipindi nasoma, kila mtu alinicheka, kila mtu alikuwa ananisema vibaya kwa sababu nilikuwa slow learner, yani mwanafunzi ambaye kuchelewa sana kuelewa. Na hiyo ndio imenifanya mimi nije nimsaidie Stella. Sitaki kuona akipitia makovu ambayo mimi nimeyapitia. Sasa mama yake Stella akawa anachanganyikiwa hapa, sijui nini cha kusema, ila anachofurahi ni kwamba vitu vyako vimeenda sawa na wewe sasa ni mwalimu, na niseme tu unashukuru sana. Basi leo baada ya kipindi mchizi alikaribishwa wale pamoja, kwa mara ya kwanza anakubali kula nao. Basi walianza kupata chakula pale wakiwa wanazungumza. Sasa katoto kakaanza kumlisha Mr. Kelvin. Sasa kibaya zaidi ni kwamba kalitaka na kenyewe kaone Mr. Kelvin anamlisha mama yake, kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwao, lakini ndio hivyo Mr. Kelvin ilibidi afanye kwa sababu ya Stella. Sasa na hii ni siku nyingine, fundi magari anaitwa Sule amempigia simu na anamwambia kwamba gari lake tayari limepona, liko sawa sasa, aende akalichukue. Kitu ambacho kinamshangaza, nani amelipia? Basi alishukuru sana hapa na akiwa anafurahi kwamba anaenda kuchukua sasa gari lake. Sasa na hii ni asubuhi, wakati Mr. Kelvin anampeleka Stella shule, mara huyu anakuja akipiga makelele, subiri. Ilibidi arudi kutaka kumsikiliza. Nimepata simu kutoka kwa fundi akinipa taarifa kwamba gari langu tayari limetengenezwa. Oh, hiyo nzuri sana, maana yake sasa unarudi kwenye kufanya kazi sasa. Lakini hapa kama akawa anatingisha kichwa tu, inaonekana hufurahishwi. Kwa nini umelipia hela ya ufundi? Yaani mama yake Stella anakuwaga na wasiwasi kweli na huyu mshikaji. Mr. Kelvin, nini unahitaji kutoka kwangu? Sihitaji chochote kutoka kwako. Sawa, nauliza hivyo kwa sababu usije ukahitaji vitu vingine ambavyo kama mapenzi na vitu vingine. Hey, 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 tulia kwanza. I say, kwa hiyo unahisi nafanya vyote ninavyofanya ili niweze kulala na wewe? Hapana, sio hivyo nilivyozungumza. Mimi ambacho kitu sihitaji ni kwamba nije kuwa nadaiwa na mwanaume yoyote. Ni sawa, lakini nitatunza pesa zangu zote na nitakurudishia pesa zako. Mimi sihitaji pesa yako lakini. Sasa hapa mamake Stella anaonekana amepanic kishenzi yani. Hataki kabisa mambo ya msaada huyu. Basi mwamba akaja kumshirikisha mchizi wake hapa, maana yeye ana experience na uhuni uhuni huyu. Sasa akaanza kumwambia kwamba yeye haelewi kabisa huyu mwanamke anataka nini, ni kwa nini anakataa kabisa msaada wake. Sasa hapa akamwambia ukweli kwamba wanaume wengi wanawasaidia wanawake ili waweze kulala nao. Sasa huyu jamaa ni kwamba yeye mambo ya uhuni anaga kabisa, wala hajui chochote yani. Sasa yeye akasema kwamba mimi pale nipo ili nitoe msaada. Sasa nikamuomba chochote wakati nimesema ni msaada, huo unakuwa tena sio msaada, hiyo ni biashara, na hiko yeye hawezi akakiona, wewe ndio unakiona. Basi mchizi akakiri kwamba anampenda sana udada kwa sababu anakataa msaada wake. Na huku Amanda anampigia simu sasa mama yake Stella kumwambia kesho atamtumia ile pesa, lakini mama yake Stella akasema hapana, asante sana, tayari gari lishatengenezwa. Oh, umetoa wapi pesa sasa? Oh, kuna mtu amelipia. Mtu yupi? I say, ngoja nitakupigia. Sasa huyu ni Amanda akawa amekata simu kabla ya kujibiwa nani alilipia gari. Sasa leo anakutana na Amanda nyumbani hapa. Amanda anamshauri kwamba itakuwa ni malaika ametumwa na Mungu, lakini yeye haamini kabisa kuhusiana na eti kwamba ni malaika. Hapana, yeye anaamini huyu mwanaume anaweza akawa anataka chochote kitu, ndio maana anafanya yote yale. Alafu cha kwanza amwamini kabisa kwa sababu ni mwalimu tu, ila anatumia magari ya kifahari sana. Sasa hapa Amanda akamshauri kumwambia kwamba kwa unachotaka ufanye ni nini? Ni uanze kumchunguza, muulize kwanza ni kitu gani ambacho anahoga anafanya. Unapaswa kwanza umuulize. Huu ni ushauri wa Amanda. Na mara leo tena anapokea mzigo wa zawadi mzee, nguo fulani ya gharama kinoma yani, kitu ambacho hajaamini mpaka kumpigia simu Amanda na kumwambia kwamba huyu simuelewi kabisa, ananinunulia nguo za gharama sana, lakini pia hili swala linanichanganya, yeye ni mwalimu tu, nikiangalia magari anayoendesha ni magari ya kifahari sana, hayaendani kabisa na kazi anayoifanya. Lakini Amanda akamwambia kwamba unapaswa umuulize kwanza yeye anafanya kwanza shughuli gani, ndio uanze kuongea mambo hayo. Sasa wakati anaendelea kuongea na simu, ndio Mr. Kelvin umetoka shule na Stella. Basi ilibidi akate simu aende kuwafungulia mlango. Basi Stella ameingia ndani, wao wawili wakabaki hapa nje wakizungumza. Nimehitaji niseme asante sana kwa zawadi. Oh, usijali, unastahili hizo zawadi. Ya, lakini pia ni nzuri sana na ni za gharama sana. Mr. Kelvin, naomba nikuulize, usichukie, lakini hivi unatengenezaje pesa zako? Kitu pekee ninachokijua ni kwamba wewe ni mwalimu. Oh, sawa, mimi ni kweli ni mwalimu, lakini wazazi wangu ndio wametengeneza mazingira yote haya. Walipata bahati ya kuwa na pesa sana na wakanipa kila kitu mimi. Hivyo basi baadhi ya biashara nazimiliki mimi, na hii ndio inanifanya labda pengine niwe na Pesa. Oh, sasa kwa nini umekuwa mwalimu? Pengine ungekuwa unaendelea na kusimamia kampuni zako. Oh, sasa mimi swala la kufundisha sio kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu unahitaji kutoa msaada. Basi mchizi alimuelezea sana, lakini ndio hivyo, mrembo hakuwa kama amemuelewa sana, ila ndio hivyo sasa, atafanyaje? Sasa mchizi Mr. Kelvin akataka kuondoka, lakini kabla ya kuondoka ilibidi amuombe siku moja watoke usiku. Basi mama yake Stella akaanza kujing'ata kinoma, ajue akubali au afanye nini. Akamwambia kesho, ambao ni siku ya Jumamosi. Basi ilibidi wakubaliane. Mama yake Stella alikubali kutoka hiyo siku ya Jumamosi. Basi siku yenyewe ndio hii hapa. Mama yake Stella amependeza kishenzi hapa, na mchizi akiwa anapiga naye story hapa, anafurahi kinoma kuwa anamwangalia. Sasa mama yake Stella hapa alizungumza ukweli wa moyo wake kwamba sasa anahisi yuko free na hana tena doubt juu ya mchizi hapa, na amefurahi kutoka na yeye, kwani haijawahi kutokea kabisa yeye kutoka na mwanaume na kwenda kwenye hoteli hivi. Sasa mchizi akafurahi tu, lakini pia hapa mchizi akakaa vizuri na kujaribu kumuuliza kuna mtu yoyote uko naye kwenye mahusiano. Mama yake Stella kidogo swali likamshtua, lakini akamjibu akamwambia kwamba kwa sasa hivi kiukweli sina mtu yoyote na sipo tayari kutoka kimapenzi na mtu yoyote. Kwa nini? Oh, kwa sababu nina kila kitu ambacho nahitaji katika maisha, na huyo ni mtoto wangu Stella. Yeye ni kila kitu kwangu, nampenda sana na nafurahi kuwa karibu na yeye, na hicho ndio kitu pekee furaha yangu katika maisha. Sasa mchizi bado akamuuliza swali lingine, baba wa mtoto yuko wapi? Sasa ndio hivyo, mama yake Stella alianza kumuelezea, akasema kipindi fulani yeye alikuwa na miaka 18 na wakati huo baba yake Stella alikuwa na miaka 20 tu. Sasa alivyompatia ujauzito yeye akamkimbia, akamkataa kabisa na akaenda kusoma nje ya nchi, ikiwa yeye wazazi wake wamemfukuza mpaka nyumbani. Kwa hivyo ilibidi atoke nyumbani na aanze kupambana na maisha yake, na hapo mpaka sasa na miaka 8 akiwa anapambana na mwanaye. Na hii ndio story ya Stella, baba yake aliamua kuwatelekeza yeye na mama yake. Basi baada ya story nzima, mchizi alikuwa anamwangalia tu mtoto, na hapa kwenye gari jamaa alimwambia kwamba leo siku yake imekuwa nzuri sana kwa sababu alitoka naye, lakini pia mama yake Stella alionekana amefurahi sana, na hapa wakakubaliana weekend ijayo pia watoke. Basi kabla ya kushuka ndani ya gari, mchizi akamwomba akaunti namba huyu mrembo ili aweze kumtumia pesa, lakini akakataa katu katu. Sasa Kelvin akasemaje, ukinikatalia nitapiga kelele ili watu waje wajue unachonifanyia. Sasa ikafikiri masiala bwana. Kelvin akaanza kupiga makelele. Alipoanza kupiga makelele, mrembo akakubali kumpa akaunti namba. Basi baada ya kumpatia akashuka ndani ya gari. Baada ya kushuka ndani ya gari, mara message ikaingia. Hi Ashley, mimi ni George, uko poa? Sasa George ndio baba yake Stella. Sasa alishtuka akaanza kugeuka huku na kule ili kuangalia huyo George ameshafika hapa au. Basi akaamua kuingia ndani. Leo asubuhi Stella kako hapa kanajilemba bwana, kanajipamba kishenzi yani. Mama yake anakuja kushtuka, anamkataza kuendelea na huo upuuzi. Sasa mara ghafla mlango ukabishwa bwana. Stella si akajua ni Kelvin amekuja, akakimbia kwenda kufungua mlango. Yuko anapiga kelele, Uncle Kelvin. Anafungua anakutana na mtu asiyemjua kabisa. Hai, wewe ni Stella? Kaka piga kelele kweli yani. Nini unafanya hapa? Ni kwamba nimekuja kuwaona nyie. Oh, tayari umetuona sasa. Na sasa uondoka. Nachohitaji ni tuongee. Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukaongea. Naomba uondoke. Sasa mchizi akapiga goti kabisa. Huyu anaonekana ndio baba yake Stella. Akaomba nafasi hata ya kuwa karibu na mtoto wake. Aliomba sana nafasi. Na hii ni siku ambayo walikuwa wamepanga kutoka, yani Kelvin, Stella na mama yake, ili waweze kwenda kuenjoy hivyo. Lakini mwamba alipokea simu hapa kwamba mchizi wake amekamatwa polisi na inabidi aende akamsaidie. Na wakati huku jamaa bado anaendelea kurusha mistari hapa kwa mpenzi wake, huyu ni wa zamani. Kwa akaanza kujielezea hapa kwamba ametumia muda mrefu sana kumtafuta ili aweze kuwa pamoja na yeye, na anatamani sana kuwa karibu na mwanaye sasa. Na yule ulikuwa ni utoto tu na alikuwa anaendeshwa na wazazi wake, lakini sasa amechagua kuwa na familia yake hii. Lakini Ashley alimkatalia kabisa, akamwambia haiwezekani, ameshakaa miaka mingi sana na anajiweza kumlea mwanaye, kwa hana uhitaji wowote kwa baba yake kuwa karibu na yeye. Sasa Stella akawa anachungulia hapa, na mara mzee akamuita akamwambia, na hiki kitu kidogo nataka nikupatie. Sasa kakagoma kuichukua, kakamuuliza mama, nichukue? Mama akakubali, yeye unaweza ukachukua. Basi ni burungutu la hela kishenzi yani. Basi na mama yake akachukua. Hem, niambie Stella, unapenda pizza au unapenda chocolate au ice cream? Mama, naweza nikachagua ice cream au pizza? Mama amesema ice cream. Ukisema unakula chochote basi nitakuletea kila kitu. Sasa hapa unarudi usiku, mchizi akaanza kummind rafiki yake huyu kwamba amempotezea ratiba zake kisa upuuzi wake wa kukamatwa na polisi. Sasa baada ya kufika nyumbani tayari ishakuwa usiku, ilibidi aje kumuona mama yake Stella, lakini anafika pale nyumbani anakuta mtu yuko kwenye kumbatio zito sana, amekumbatiwa kishenzi hapa. Kiukweli mchizi alipigwa na butwa. Basi alichokifanya ni kuamua kutaka tu kuondoka, akaondoka zake. Ukweli ni kwamba mama yake Stella hakumuona kabisa. Basi Stella alikuwa anamsubiria sana Uncle Kelvin, lakini ndio kwamba hajatokea kabisa. Basi akanamwambia mama, Uncle Kelvin haji kabisa. Ndio nashangaa hata hajapiga simu. Hem, kaniletee kwanza simu ili tuweze kumpigia. Mama anakuja kuangalia hapa, amepigiwa mara 11, kitu ambacho kikamshtua sana. Basi ilibidi aanze kumpigia tena Kelvin. Amempigia lakini Kelvin hapokei simu kabisa. Basi ilibidi akate tamaa kumpigia Kelvin. Sasa hapa mchizi tena leo George amekuja kuiona familia yake. Sasa hapa akasisitiza mama yake Stella mwambie tu Stella ukweli kwamba yeye ndio baba, lakini mama yake Stella haoni kama ni sahihi sana. Baada ya kubembelezwa kwa muda mrefu ilibidi akubali. Basi Akamuita Stella. Stella alipofika kumuona ule mchizi akauliza tena, huyu ni nani? Oh, sasa hautaki kuogopa, yule ni baba yako. Basi alivyosikia ni baba yake alimkimbilia mzee akamkumbatia. Sasa Stella akaanza kumhoji baba yake kwa nini alimuacha. Akamwambia hapana, sikukuacha, nilienda masomoni. Lakini mama ulisema amekufa. Hapana bwana, ni umesahau tu, utaenda mbali tena. Mzee akaanza kujielezea kwamba yeye haendi mbali tena hata kidogo, yeye atakuwa naye muda wote. Sasa baada ya siku ile ambapo mchizi aliondoka na leo ndio anarudi kuwaona. Sasa kumbuka alikuwa amewaahidi kutoka akina Stella. Basi nikutana na Stella, Stella amenuna kinoma hapa. Kwa nini hukuja kunichukua, ulinidanganya? Stella, emwe njoo njoo njoo, kuna vitu vingi unatakiwa unijibu. Basi mama yake akamwambia Stella ingie ndani. Ah, ni nini kilitokea ile siku? Najua sikuweza kupokea simu zako, lakini nilikupigia tena na ukushika simu yangu. Nilihofia sana. Oh, nilihofia pia kwa sababu haukupokea pia. Oh, samahani sana, simu yangu ilikuwa katika mkoba na nilikuwa nina mgeni ambaye sikumtarajia. Fikiria mtu aliyekuja siku ile. Nani? Babake Stella. Oh, babake Stella. Niambie imekuwaje mpaka amepafahamu hapa? Amanda. Amanda ndiye aliyemwelekeza rafiki yangu. Kiukweli nilichukia juu ya hilo. Fikiria anarudi sasa hivi baada ya miaka mingi yote aliyonipotezea. Lakini nilifikiria mara ya pili baada ya kuniambia amepoteza familia yake yote, mke wake na watoto wake wawili. Oh, hiyo inasikitisha sana. Sasa hapa ni kwamba mama yake Stella ameamua kuchagua kwamba amsamehe tu baba yake Stella na wawe pamoja. Lakini mchizi akaona sio wazo zuri sana kutokana na yote ambayo amemfanyia huko nyuma. Sasa alijaribu kumshauri tu kwamba asimrudishe kwenye maisha yake, afikirie mara nyingi sana kwa sababu ya yote aliyomuumiza mwanzoni. Mama yake Stella akaamua kuingia ndani. Sasa leo tunamuona mama yake Stella hapa akiwa ameingia kama amevunjika mkono, lakini Amanda naye yuko nyuma na nyuma yuko hapa baba yake Stella. Sasa sijui imekuwaje, ngoja tuendelee kuangalia. Ni kwamba alipata ajali kutokana na gari lake. Sasa hapa mama yake Stella anawaza kuhusiana na gari lake tu, gari langu limeharibika. Yani unawaza gari lako badala ya afya yako. Sasa hapa Amanda akabaki anataka kuondoka ili kuwaacha hawa wawili wakiendelea na mambo yao. Sasa babake Stella akaenda kufunga mlango. Wakati anataka kufunga mlango, mara ghafla mchizi anaingia Kelvin. Kaja spidi kweli yani. Moja kwa moja kaenda kumshika mama yake Stella, kumuuliza anaendeleaje, imekuwaje, hem niambie. Sasa hapa anaonyesha kweli kumjali mama yake Stella. Sasa babake Stella pembeni akajikolesha hapo. Mchizi akamwangalia, Kelvin, huyo ndio baba yake Stella ambaye nilikuwa nakwambia. Hai. Sasa Kelvin kama anampa mkono ili aweze kumsalimia, lakini mchizi amsalimie wala nini. Basi alifikiria sana kumpa mkono, basi akaamua kumpa. Sasa Kelvin akamuuliza, una chochote chakula au nikuagizie chakula? Ah, leo nitalala hapa, lakini pia kesho nitachukua vitu vyangu vyote nitahamia hapa. Huyu ni baba yake Stella. Basi amepata wivu kumuona Kelvin na amehitaji kabisa kuingia katika hii nyumba kwa kusingizia anataka amwangalie mama yake Stella. Sasa kumbuka Kelvin alikuwa ameuliza kuhusu kuagiza chakula. Mchizi akasema sasa najua unachopenda sasa hivi, ngoja nikakutengenezea hapo chakula. Sasa mamba Kelvin hapa akabaki na mawazo kinoma. Sasa usiku wa leo Kelvin amekuja tena kumwangalia mama yake Stella jinsi anavyoendelea. Uko sawa? Una kitu chochote ambacho unataka kuniambia? Sasa hapa mama yake Stella akaanza kujingatangata, akasema nihitaji kukupa taarifa kwamba baba yake Stella anataka kusafiri mwisho wa mwezi huu na ametaka tuungane naye kwenye safari hiyo. Kwa nini? Oh, amesema kwamba anaona ni sahihi sana mimi tukikaa na yeye kuliko kuwa kwenye maisha ya Stella tu peke yake. Ametaka wote tuishi pamoja. Hii taarifa kidogo inamshtua sana Kelvin. Ilibidi tu akubali kishingo upande. Sasa mchizi akabaki anaumia moyoni, akataka tu kuondoka. Mtoto akamuita tena, Mr. Kelvin, nahitaji niseme nashukuru sana kwa yote ambayo ulikuwa unanifanyia. Moyo wa Mr. Kelvin uliamini anaweza akaja kuishi na huyu mama, lakini ndio hivyo tayari umevunjwa sasa. Baba mtu karudi na ametaka kuchukua mali yake. Basi mama akabidi aondoke na mama akaingia ndani hapo. Sasa mawazo aliyokuwa nayo mchizi, alichokifanya ni kumwambia rafiki yake ili waweze kwenda klabu, kitu ambacho kilimshangaza sana rafiki yake hapa. Sasa rafiki yake akajaribu kumuuliza ni kwa nini leo amechagua kwenda klabu, ni kitambo sana hajafanya hayo maamuzi. Mchizi akamwambia kiukweli na mawazo sana, yule mama ambaye ninampenda niliyekujuza tayari mzazi mwenzie amerudi na wamepanga kuishi pamoja. Oh, nilijua kabisa. Kwa nini sasa hukuniambia mapema? Kwa hiyo nilitakiwa niripoti kila kitu kwako, si ndio? Ah, lakini wewe ni rafiki yangu, ila nikushauri kitu. Ulichotakiwa kukifanya ni kumwambia ukweli, usimwache tu aondoke zake, mwambie kama unampenda. Sasa leo mchizi ni kama alimsupport Kelvin, kitu ambacho kilimshangaza sana Kelvin kwa mara ya kwanza kabisa. Basi Kelvin alikesha klabu. Basi hapa mama yake Stella anakuja kumuona Kelvin amelala kwenye meza. Basi akakaa kama akimsikitikia hivi, Mr. Kelvin, Mr. Kelvin, hivi uko sawa? Au hivi yuko wapi Stella? Ah, ameingia ndani. Anasema ulikuwa unalala sana darasani leo. Ah, nimeamka sasa. Yuko wapi tuendelee kusoma? Sasa hapa ni kwamba mchizi kwanza ana mawazo, lakini pia jana hakuweza kulala. Kwa ana usingizi kishenzi hapa, kitu ambacho kinamshtua sana mama yake Stella. Sasa yeye anataka aendelee kumfundisha Stella, ila mama yake Stella akamuomba tu Mr. Kelvin aende akapumzike. Kama ni kumfundisha hata atamfundisha kesho. Akamwambia tayari ni usiku na mimi kuna kazi ambazo natakiwa nizifanye. Sasa mchizi akamwangalia sana mama yake Stella. Basi hakuwa na namna, ilibidi atake kuondoka. Sasa hapa wakati anaondoka, yuko anashuka kwenye ngazi, ghafla akasita, akaona sio kweli, bora arudi. Hey, basi akamshtua sana mama yake Stella. Kuna kitu chochote umesahau? Nilichokisahau ni kukuambia kama ninakupenda. Nilikupenda toka mara ya kwanza Ulivyonibeba kwenye gari kama mteja. Nilitamani kuambia, lakini nilikuwa naogopa utanikataa. Kila wakati nikikuona unatabasamu, kila wakati nikikuona unacheka na furahi sana. Asa mchizi katupa lugha sana hapa kwa mama. Mamake Stella ndio hivyo, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Basi akamsogelea na akamkumbatia, ndio tayari mchizi kamchukua hivyo. Sasa baada ya muda tunamwona mzee akiwa anaondoka, familia imegoma kuondoka naye, inabidi aondoke tu peke yake. Huyu ni baba yake Stella. Basi ilibidi amwage mwanaye Stella vizuri tu bila shida. Baada ya wiki moja sasa maisha ya mamake Stella yamebadilika. Leo anapigwa bonge la surprise mzee. Basi amefungwa macho na wengine wapambe wakichungulia. Huyu ni Stella na ule mshikaji mwanaye Kelvin. Sasa surprise yenyewe ikawa ni gari mzee. Mamake Stella hakuamini, alipiga makelele kinoma. Hiyo ndo tunaita bahati ya mtende. Basi na picha yetu hii hapa inaishia hapa. Tayari mtoto kapewa gari, lakini ndio hivyo, mchizi kaomba huyu mtoto amuoe. Kama kawaida mzee, maisha yanabadilika muda wowote, huwezi jua nani anakuja kuyabadilisha. Na picha yetu inaishia hapo. Usisahau kusubscribe kama ndo mara ya kwanza unaona chaneli hii.